Lapa Feki wa Chicago, Lapa Feki wa Chicago, wewe Lapa Feki wa Chicago, na kuita hapa. Ona, mapungufu ya ndani tayari umeanika nje. Usipende kuaminisha watu vitu. Aliongea sana yule mfalme wa Salasala. Rest in peace Godzilla. Unaweza kuwa unajua sana sana, lakini ushauri ukichanganywa na stress za maisha hugeuka kuwa tusi kwa mpokeaji, hasa kwa nchi zetu za Kiafrika. Sijui kama unajua hicho kitu. Kunongoneza pia ilikuwa inawezekana na tungekusikia. Lapa Feki wa Chicago. Zile stori za nilipokuwa Chicago umeona sasa hazina mashiko, sababu tu tumekujibu kwa dunia kijiji. Umegeukia upande wa pili wa kubomoa nyumba kubwa ya madini iliyojengwa kwa gharama kubwa. Hakuna wa kukufumbia macho. Kweli unajua, na kuna muda unajua na unahisi unajua kuliko hata Mungu Baba, ila wajuaji hutengwa. Ukweli hauna haki chini ya jua. Hata baadhi ya manabii waliopita nadhani hilo wanalitambua. Shahidi ni Yesu Kristo. Sio hata hao tu, hata wale waongeao ukweli kabisa kwenye mahusiano hukataliwa na kuonekana ndio waongo, na wale waongo huonekana ndio wa kweli. Ndio maana wanawake hawaishi kuita wanaume mbwa. Lapa Feki wa Chicago. Basi tusaidie kuanzisha kampeni nyingine ya kuambia hata sisi ni weusi, hatuwezi kuupinga weusi, hatukujua chochote kuhusiana na hicho kitu. Eti Lapa Feki wa Chicago umesababisha mpaka upande wa pili wajihisi ushindi wa vita zote za ndani na nje, wakati vita bado ya moto kabisa. Lapa Feki wa Chicago, tulikubaliana tunajenga nyumba moja na kuwaaminisha mataifa juu ya uzuri wa Tanzania na vipaji. Kweli si ungwana wala uzalendo, japo tunakushukuru kwa kutujuza tusiyoyajua, lakini njia uliotumia ndio inayotuumiza. Lapa Feki wa Chicago, mimi nilikuwa nakusalimia tu kutoka thejinnaz platform. Sina ubaya, lakini ubaya upo pale unapoanza kubomoa kilichokuwa kinajengwa kwa gharama kubwa. Lapa Feki wa Chicago, kama ulikuwa unataka ramani ungesema Harvard ramani wapo, wangekucholea. Au kama ulikuwa unataka viwanja tungekupeleka hata Vikindu kwa Bwana Makazi ukajipatia viwanja kwa gharama nafuu zaidi, kwa milioni 3, milioni 2 na hata milioni 1.5. Nini hiki unafanya? Tulichokuwa tunajenga wewe ndio unabomoa. Lapa Feki wa Chicago, mimi nilikuwa nakusalimia tu, sina ubaya, sina ugomvi na wewe, lakini sijui